Mnamo Januari 19 mwaka 1937 kulitokea tukio la ajabu ambalo lilibadilisha kabisa Marekani. Habari zilianza kusambaa kuwa mtu aitwaye Charlie Jones, mwanaume mwenye umri wa miaka 22, amemuoa Eunice Winstead, msichana mdogo mwenye umri wa miaka 9 tu. Tukio hili lilitokea huko Tennessee, Marekani. Tukio hili lisilo la kawaida liliibua maswali makubwa kuhusu maadili, haki za watoto na sheria za ndoa. Watu wengi walishangaa ni kwa namna gani msichana huyo alikubali, ni kwa namna gani wazazi wake walikubali. Lakini zaidi watu walishangaa baada ya kujua kwamba Bwana Charles hakuwa na kosa lolote kisheria. Tukio hili linabaki kuwa moja ya matukio yaliyobadilisha kabisa sheria za Marekani kuhusu ndoa. Hivyo twende pamoja tukafahamu kisa hiki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisa cha Eunice Winstead na Charlie Jones kinaanzia katika eneo linaloitwa Hancock lililoko huko Tennessee nchini Marekani. Eunice alikuwa msichana mdogo aliyezaliwa katika familia ya wakulima, huku Charlie Jones akiwa pia ni mkulima wa tumbaku na mtu anayeheshimika katika jamii yake, kwani hakuna aliyewahi kusikia matukio yote mabaya kuhusu kijana huyu. Kwa mujibu wa kumbukumbu za kihistoria, zinaeleza kuwa ndoa hiyo ilifanywa kwa siri. Katika miaka 1930, ndoa za watu wengi wenye umri mdogo hazikuwa jambo la kushangaza. Zilitokea mara kwa mara katika jamii hasa za vijijini nchini Marekani. Na hii ni kwa sababu sheria hazikuwahi kusema lolote kuhusu umri wa mtoto kuoa au kuolewa. Hii iliwapa watu nafasi, hasa wanaume, kuoa wasichana wadogo sana. Familia na jamii nyingi za wakati huo ziliamini kwamba ndoa ikifungwa mapema inaweza kuhakikisha usalama wa kijamii, mali pamoja na mshikamano wa familia. Na mtindo huu wa maisha unaaminika ndio uliosababisha ndoa ya Eunice na Charlie kufungwa. Kwa watu kutoka jamii zingine halikuwa tukio la kawaida, lakini kwa jamii ya watu wa kijijini ambako Eunice na Charlie walitokea lilikuwa jambo la kawaida tu. Ndio maana mambo yalibadilika baada ya ndoa hiyo kuanza kutangazwa kwenye vyombo vya habari. Watu wengi walitaka kujua iliwezekana vipi ndoa hiyo ikafungwa na wazazi wa Eunice walikuwa wapi? Baada ya kufuatilia hilo, ndipo ikajulikana kuwa ndoa ya Eunice na Charlie haikufungwa hadharani wala kwa sherehe kama kawaida ya ndoa zilizozoeleka. Badala yake ilifanyika kwa siri na kwa utaratibu usio wa kawaida. Ikadaiwa kuwa Eunice, msichana mdogo mwenye umri wa miaka 9 tu, aliondoka nyumbani ikidaiwa na kwenda kununua mdoli. Badala yake akiwa huko akaolewa. Najua bado inaleta maswali, lakini fahamu kuwa maisha ya wakati huo hayakuwa kama yalivyo sasa. Inaelezwa kuwa Bwana Charlie alimlipa mfungishaji ndoa kiasi cha $1 tu, ambayo ni sawa na shilingi 2400 ya wakati huo, kiwango ambacho sasa kinaweza kuwa pesa nyingi zaidi. Lakini pia alidanganya kuhusu umri wa binti huo. Licha ya kudanganya, haimaanishi alidai kuwa binti huyo ana miaka 18, lakini aliongeza kidogo kwenye umri wa miaka 9. Ndoa hiyo ilifanyika ndani ya kijiji cha Hancock. Hakukuwa na mashahidi wa hadharani, na katika wakati huo jimbo la Tennessee halikuwa na sheria inayokataza mtu wa umri wowote kuoa au kuolewa. Tukio la Eunice na Charlie lilipogundulika, liliibua hisia kali kwa umma. Vyombo vya habari vya wakati huo vilikusanya haraka taarifa na kuzitoa kwa wasomaji. Magazeti yote kama vile Life na The New York Times yaliripoti wakisisitiza hasa kwenye umri mdogo wa Eunice na tofauti kubwa kati yake na Charlie. Habari hizi zilisambaa kama moto wa porini, zikichochea mjadala mkubwa kati ya wananchi, viongozi pamoja na wanaharakati wa haki za watoto. Watu wengi walishangaa kwa jinsi ndoa hiyo ilivyotokea na kuhoji nafasi ya wazazi katika mchakato mzima. Wengine walidhani kuwa familia ya Eunice ilishindwa kumlinda mtoto wao, huku baadhi wakichukulia hatua hii kama mfano wa mila na desturi za kijijini ambazo hazikuwa na mashiko tena katika taifa. Majukwaa ya kijamii hayakuwepo kama leo, lakini maoni yalikusanywa na watu wengi walionekana kukasirika sana. Jarida la Life lilikuwa la kwanza kuweka picha za Charlie pamoja na mkewe Eunice. Watu walikasirika sana walipoziona picha hizo. Shinikizo likawa kubwa kwa uongozi wa Tennessee. Haraka sana jimbo hilo likapitisha sheria kwamba ili mtu kuolewa anatakiwa kuwa na angalau umri wa miaka 16.
Mchakato huu haukuishia Tennessee, bali uliendelea mpaka kwenye majimbo mengine, kwani licha ya watu kushangaa kuhusu ndoa hiyo, katika maeneo mengine nchini Marekani hakukuwa na sheria zinazoelezea umri wa mtu kuolewa. Hivyo majimbo mengine kama vile Minnesota, Rhode Island pamoja na Washington DC, mamlaka za kisheria zilianza kutunga na kuimarisha mipaka ya ndoa za watoto. Hadithi ya Eunice na Charlie ilichukuliwa kama hamasa ya taifa zima, ikionyesha wazi kuwa ndoa za umri mdogo hazitakiwi nchini humo. Licha ya kwamba zilikuwa zikiendelea, ni wazi kwamba idadi kubwa ya watu hawakuwa wakipendezwa nazo. Kesi hii ilianzisha harakati kubwa kuhusu haki za watoto na kuwalinda hasa kwenye masuala ya ujinsia. Maofisa wakaanza kutembea kwenye vijiji mbalimbali nchini humo kuwaeleza watu kuhusu sheria mpya na ubaya wa kufunga ndoa na watoto chini ya umri wa miaka 16. Najua unajiuliza kuhusu hatma ya Eunice na Charlie. Je, ndoa yao ilikuwaje? Baada ya ndoa yao, Eunice na Charlie waliendelea kuishi katika kijiji cha Hanok. Walijitahidi sana kuishi mbali na vyombo vya habari. Swali ambalo hata mimi nilijiuliza ni je, kwa nini waliendelea kuishi wakati sheria imepitishwa? Ukweli ni kwamba sheria mpya umri wa ndoa ilihusu sana ndoa ambazo zinatarajiwa kufungwa baada ya tukio hilo na si zile ambazo tayari zimekwisha fungwa. Kwa maana hiyo, ndoa ya Eunice na mumewe Charlie haikuguswa na wala haikuathiriwa na masuala ya sheria mpya, kwa sababu wakati wanafunga ndoa hiyo sheria haikuwepo, hivyo hawakufanya kosa lolote katika macho ya sheria. Wawili hao waliendelea kuishi pamoja kwa miaka mingi sana. Walibarikiwa kupata watoto 9 pamoja na walidumu katika ndoa kwa miaka 60 mpaka pale Charlie alipofariki mwaka 1997 na baadaye Eunice akafariki miaka 6 baadaye, yani mwaka 2003. Kwa Marekani tukio hili ni la muhimu sana, kwani ni tukio pekee lililosababisha kutungwa kwa sheria za awali kabisa za kuwalinda watoto na ndoa za utotoni, sheria ambazo zimezidi kuboreshwa na Marekani wanazichukulia kwa uzito sana. Hivi sasa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 18 ni kosa linaloweza kusababisha vifungo virefu jela na hata kuwekwa kwenye orodha ya wanyanyasaji wa kingono, orodha ambayo ukiwepo maisha yako yatakuwa magumu sana, kwani kuna huduma nyingi hutozipata na hata kwenye baadhi ya maeneo hutoruhusiwa kwenda, na kila mtaa utakaokwenda majirani zako lazima wapewe data kwamba wewe ni mnyanyasaji wa kingono. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, je, ulishawahi kusikia kisa cha mtu kuoana na mtu aliyemzidi umri kiasi hiki? Mimi sijawahi kushuhudia wala sijawahi kusikia zaidi ya kisa hiki cha Eunice na Charlie. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na afya njema, na tukutane tena kwenye video nyingine.